Naungana naye mbunge wa Tharaka ambaye anaitwa George Gitonga Murugara, na nataka tu nimuulize swali moja. Nyinyi kama wabunge mmenyoshewa kidole cha lawama na Wakenya wanahisi kana kwamba nyinyi kama wabunge katika bunge hili mumeweza kuweka baadhi ya sheria na baadhi ya taratibu ambazo zimemkandamiza Mkenya wa kawaida. Wengine wanasema shilingi 100 hata haiwezi tosha familia ya watu watatu kunywa chai asubuhi. Je, unahisi kana kwamba mmechangia katika swala hili?
Kweli kabisa, kweli kabisa Bwana Muriithi, lazima nikubali sisi kama wabunge pia tumechangia kwa haya mambo yamekuwa yakiendelea. Kwa ile nyakati za kusaidia executive ili wafanye mambo yao. Wakati mwingine tumekubaliana executive, tumeweka tax juu, tumeweka debt ceiling juu na tumefanya haya mambo yote. Na hii yote ikiwekwa pamoja, ndio sababu unaona Mkenya wa kawaida analia. Watu wangu wa Tharaka, watu wangu wa Kenya, wote wanasema tafadhali, gharama ya maisha imekuwa juu sana. So parliament pia hatuwezi escape kusema hatuja contribute kwa hii mambo, we also have a percentage to blame.
Lakini ukikubali hayo ni kuwa wewe mwenyewe ni kama unajaribu kukubali Mkenya ambaye anakupigia kura anastahili kukutoa, ama kuna mbinu ambazo nyinyi wenyewe mtaweka kuhakikisha kuwa katika bajeti hii ambayo ni ya mwisho ya serikali ya Jubilee na ya nyinyi pia mkienda kutafuta uchaguzi mtaweza kwa kimombo ku right the wrongs.
First and foremost lazima tuseme hii maneno tunafanya ili tujaribu kusaidia wananchi. Kama sasa bajeti imekuja, imeletwa na serikali na inahitaji pesa ile itatumika kufanya hii budget iwe reality. In the process of trying to do this, hiyo ndio sababu unaona wakati mwingine hata mbunge inafanya sheria ambazo si nzuri sana za mwananchi wa kawaida, lakini tunajaribu vile tuwezavyo. We have tried the best we can. Tumeleta sheria zingine za kujaribu na kusaidia mwananchi wa kawaida, lakini unajua serikali ndiye inabeba ile jukumu kubwa ya kuleta bajeti. Sisi kama bunge yatakikana tuwe tunasaidia serikali ili pia waraise hii pesa, kwa vile kikosekana hata mwananchi wa kawaida pia ataumia. Kwa hivyo hii mambo huwezi kusema huyu ndiye 100%, yule ndiye 20%, yule ndiye nini. Sote tukiwa pamoja, tuko na share yetu ya kusema tungefanya hivi vizuri sana, tungesaidia mwananchi wa kawaida.
Mheshimiwa, labda tu ningekuuliza, sijui kama wewe mwenyewe huwa unaenda labda kwa ile duka ambayo iko karibu na kwako nyumbani ama katika supermarket. Je, unajua bei ya maziwa ni pesa ngapi?
Wakati nilinunua maziwa last time ilikuwa kitu kama 55 shillings. Sasa nimesikia imepanda mpaka 60, sijui kama imepita hapo, lakini hata 55 shillings ni bei ya juu sana ya maziwa. Hata mkate iko hapo hapo, na sisi tunasema kwa mwananchi wa kawaida hapa anaumia, na lazima tuongee kama wabunge, tuseme watu wa kawaida, mwananchi wa kawaida anaumia. Bei ya bidhaa si chakula peke yake, hata hizi zingine za factory, ukienda kununua mabati, misumari, yoyote imeenda juu sana.
Labda tu kabla niende kwa mwenzangu yuko pale Murang'a anaitwa Martin Mora, ningependa nikuulize swali la mwisho. Je, katika bajeti hii ama makadirio ya serikali ya mwaka wa 2022-2023 ungependa kumuona Waziri Ukur Yatani ameangazia vitu vipi? Kuna wale ambao wanasema wakimaliza kazi mwendo wa saa 11 wanataka kutafuta hata kinywaji na huenda kikapandishwa bei. Je, kuna vile ungependa kuona ama masuala kadha wa kadha ambayo yameangaziwa katika bajeti hii isipandishwe ili Mkenya wa kawaida asiumie zaidi?
Ya kabisa kabisa, ushuru ni number one. Ushuru tafadhali usipelekwe juu. Wacha tuone bei ya bidhaa ikiteremka chini kidogo, ili mwananchi wa kawaida afurahie maisha ya kuwa Mkenya. Number two, hatutaki hata ile tax inaitwa direct tax ya mishahara, hii pia hatutaki iende juu, kwa vile mtu akipata pesa kidogo, ile nyingi yake inachukuliwa na tax, anaumia. Lakini pia deni, hatutaki madeni ipande juu sana, kwa vile watoto wetu na wale vijukuu watakuja, watakuwa na kazi ngumu ya kulipa haya madeni. Ikiwa budget hii ya 3.3 trillion ni over ambitious, then Ukur Yatani atakikana arudi kwake ajaribu kuiteremsha to what can be afforded by Kenyans, because ile shida iko ni kuishi beyond our means. Tunakuwa na budget kubwa sana sana sana, baadaye unasikia hakuna pesa ya kufanya haya mambo yote.
Recurrent expenditure na development expenditure we must balance, lakini pia hatutaki kusema watu wapoteze kazi zao kwa vile Kenya is faced with unemployment. Lazima tuangalie hii kazi yote iko iwe preserved, watu waendelee kuishi vizuri. But at the end of the day tunasema hivi, lazima tuangalie maslahi ya Mkenya wa kawaida, Mkenya yule ako chini pande ile, yule sisi tunaita hustler, yule anafanya kazi ya kujaribu kuinua maisha yake.
Thank you, asante sana Mheshimiwa Mbunge wa Tharaka George Gitonga Murugara akituambia baadhi ya mapendekezo yake katika bajeti hii ambayo huenda itasomwa mwendo wa saa 9 na waziri wa masuala ya hazina ya kitaifa Ukur Yatani.